Kamanda Birio Kagurane Pascal maarufu Makanika na vijana 450 wanaume kwa wanawake wametambulishwa rasmi mbele ya wakuu viongozi wa kiserikali, jeshi la taifa FARDC, mbele ya wananchi na wanaharakati wa mashirika ya kiraia, ila pia mbele ya wazalendo wengine. Baadhi yao walikuwa na mavazi ya kiraia, wengine sare za kijeshi. Ilikuwa Jumamosi Oktoba 11 katika mlima wa Rugenge wilayani Kavimvira, mji wa Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wameungana na RAD, yahani jeshi la akiba linalosaidia jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC katika vita dhidi ya M23. Jenerali Uyo wa Kizalendo amesema nia yake ni kupigana vita na M23 kwa kulisaidia jeshi la taifa. Hayo yanakuja siku chache baada ya kiongozi mmoja wa M23 kuhutubia raia wa Kamanyola kwamba siku si nyingi M23 itaingia mjini Uvira bila kuzuhizwa na yeyote yule. Birio Kagurane Pascal Makanika yuko katika chama cha kijeshi kinachoitwa MPDP, Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie. Mwenyekiti wa chama hicho Bwana Byadunia Meshak Alexi ndiye aliyemtambulisha rasmi mbele ya uongozi.
Tayari Makanika amekomala na Makanika ni general major na Makanika ndio commandant force wa mouvement wanaita MPDP, Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie. Leo tunakuja kujulisha wakuu viongozi wa serikali, wa kijeshi, wazalendo wote kwa ujumla, société civile na raia wote wa Uvira kwa ujumla kwamba mouvement za wazalendo ambao walikuwa wanajua Uvira kama zilikuwa 10, wajua kwamba tayari zinakuwa 11. Na ndio maana mtaona kwamba kisha kuinstaller hapa patakuwa watu wenyewe watazungumza kidogo, na kisha hapo ndipo tutamalizia cérémonie yetu. Mouvement des Patriotes pour la Défense de la Patrie MPDP ni mouvement ambao kijeshi inaongozwa na General Major Birio Kagurane Pascal Makanika alias ndio commandant force ile mouvement. État major ya mouvement iko Runingu, ila tuliona kwamba wakuu viongozi kusema waende Runingu, kwa mfano maire de la ville Runingu inakuwa ni territoire bitalombo
Hata hivyo, Meshak amekwenda kuzungumza namna vile wapiganaji wao hao 450 watakavyotumika.
effectif ambayo iko 450. Hawa mnaona hapa ni échantillon yenye tulileta kidogo ya kuonesha namna gani par rapport ya kufanya parade, na ile 450 éléments tuligawagawanya, wajeshi 300 wako tayari kwa sasa kusema waende mlinye de front zote ambazo secteur itatupangia. Ila 150 watakuwa 50 yenye takia kuaccompagner benzetu, tutatia ku disposition ya GD wa ville kwa kuwa najua namna gani vile tutakuwa sécurisé ku compte ya coordination provinciale ya RAD.
Makanika hapa anaonyesha nia yake na anavyotaka kulisaidia taifa lake. Kifara Kapenda Kiki, meya wa mji wa Uvira, alipokea vibaya ujumbe wa M23 kwenye utambulishwaji wa wapiganaji hawa Makanika, alisema.
Mais imeonekana kama kufatana na discours ya Goliath kule, na mimi en tant que représentant wa l'État hapa kwa leo, ça fait 8 mois depuis tulirésister, niko naona najifunza mambo mingi yenye niko naona mumgini yetu, na ile inapashwa réellement kupata réponse appropriée. Watoto wa Uvira muko kama tulikuya kuhudhuria kwa hii mouvement, puisque réellement on sent une nécessité, il y a un besoin urgent ya kufaire face ya ile défi. Ni défi kubwa zaidi, mpaka wengine wanaiona kawaida, haiko kawaida. General Sultani njoo mwenye sasa atakuwa kutulibérer sie hivyo, ili ni kutusi kabisa, wanatutusi na tuko tunaangalia, tunasikia na tunabakia bila réaction. Mie bila oga nasema kama ile discours ile inapasha kupata réaction appropriée, et c'est comme ça que benzetu.
Upande wake Alexi Mwamba Dunia, mratibu wa RAD yaani muungano wa wazalendo Kivu Kusini, alitoa silaha moja na kumkabidhi Bwana Makanika kama ishara ya kukubalika katika muungano wao kwa nia ya kwenda vitani. Alimshauri
Wakati unaunda mouvement au madérapage yoyote, jeshi aingiake mu conflit na muda mchache hasira inaisha. Jeshi akwake na shauri yetu kwako jemadari, mali ulipotoka conflit na wale wa ndugu, angalia mwalimu anakufunza kazi, ukishapata cheti yule mwalimu sio adui yako kumtafuta. Kama unapata cheo na yeye umkumbuke maishani mwako. Kuwa observance wa jemadari Nyerere na yule mzee sio adui yako. Jeshi yote ambayo uliishi nayo pale sio adui yako. Fanya nguvu na ukonjige nabo neno moja. Wajeshi hawakwake maadui kati yetu. Adui ni yule mwenye kupindua nchi yetu, mwenye kwenda kipengo na katiba ya nchi na wengine wenzetu, ili ufike mbele na wewe ukomale jinsi umezaliwa leo. Asante.
Raia wa mlima wa Rugenge waliokuwepo wameonyesha furaha kwa hatua ya kamanda huyo aliyekuja na vikosi vyake. Mundende Katana Emmanuel ni mkuu wa kata la Rugenge, anasema.
Katika kata letu la Rugenge na kujiunga pamoja na wengine, hata wamama hata wababa wametoa watoto wao, lakini tumeleta tahadhari kabisa. Kuna wamoja ni katika jamaa. Tumeomba kwa nyinyi wakuu wote wa wazalendo kutulinda kama vile kwa mchana, mtuangalilie wale watu wanaleta nchi yetu na kata letu ukimya wa masasi. Kama wametoa mimba zimetoka nyingi sana kwa kila siku. Tumeomba kwa wazalendo wetu muwe mtu mmoja, usiwe wa kukorogana na mwenzio. Tunasubiri adui ili mupate kumshinda.
Kanali Bulov de Poste ni kamanda wa FARDC, jeshi la taifa la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anayehusika na elimu ya kizalendo ndani ya jeshi la taifa na anayehusika na masuala ya kijamii, ushirika kati ya jeshi na raia, SECAS, alitaka wazalendo hao kuheshimu raia. Hapa anaeleza.
Tusikamate raia sa vile ni adui, tusikamate raia sa vile ni shamba, tusikamate raia sa vile kitu moja bure. Mimi nakumbuka majeshi yenyewe tutangulia huko yenyewe tulianzia, kulikuwa forces armées zaïroises, kulikuwa FARC, c'est-à-dire force congolaise, na armée zingine zenye zilitangulia hazikusaidia armée na kitu, lakini leo hii FARDC inasimama na raia.
Japokuwa mikataba ya amani inayosainiwa kati ya serikali ya Kinshasa na Kigali na Kinshasa na M23, waasi wa M23 AFC wanazidi kupanua winga wao na kuendelea kuhamasisha raia kote wanakudhibiti kuto kuamini serikali ya Kinshasa na kubaki waaminifu kwa M23 ambao wao hujiita ni wakombozi, swala ambalo wazalendo nao pia upingana nao na kuendelea pia na kujizatiti katika mashamba mbalimbali ya kivita.